Hello, karibu tena katika chaneli yetu pendwa sana Vitabu na Uchambuzi, na leo tutakuwa tuna kitabu chetu bora sana na kizuri kutoka kwa mwandishi wetu Brother Joel Nanauka, na ni kitabu ambacho kitaleta mageuzi makubwa katika fikra yako na tafakari yako juu ya uzalendo. Tunapojua wote tunatambua mambo mengi sana kuhusu uzalendo na ujenzi wa nchi, na tunatamani kila mmoja apate hii dhana halisi ya uzalendo. Kumekuwa kuna mambo mengi yanayoibuka ambayo yanatafasiriwa kama ni uzalendo, lakini kwa kweli yanapunguka ile thamani yake ya kutafakariwa na kutafasiriwa kama ni uzalendo. Katika kutafakari na kujiuliza juu ya uzalendo ni nini, nikapata wasaa wa kukisoma kitabu kizuri sana kutoka kwa Brother Joel Nanauka kinaitwa Uzalendo na Ujenzi wa Nchi. Na kwa sababu ni kitabu ambacho kina maslahi mapana kwa ajili ya kila mmoja kujua habari ya uzalendo, nitakileta kwako na nitachambua kwa ufupi ili na wewe uweze kutafuta nakala yako ujifunze zaidi uzalendo ni nini na namna gani tunaweza tukajenga nchi. Na kama wote tutajua na tutatambua dhana halisi ya uzalendo, basi kwa kweli tutakuwa tuna hatua kubwa na hatua za mbali kama taifa. Nikukaribishe kuambatana na mimi hata mwisho, na kama nilivyokitambulisha kitabu ni Uzalendo na Ujenzi wa Nchi, na nitakuletea machache yaliyoandikwa humo na ni jinsi ya kuacha alama ya kudumu kwenye taifa lako. Namna au jinsi ya kuacha alama ya kudumu katika taifa lako. Nikukaribishe sana, na sasa tutaanza kutazama yale mambo ambayo yapo katika kitabu hiki. Kitabu hiki kina sura kadhaa, lakini mwandishi ameanza kwa kutambua nyimbo zetu, Mungu Ibariki Afrika, Tazama Ramani pia iko humo ndani, na ile nyimbo zetu Tazama Ramani, utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka na nini, jina zuri, nchi inayoitwa Tanzania, ina yote iko hapo, lakini na ile nyimbo ya Mungu Ibariki Afrika, then inakuja kuombea taifa letu. Hapo ndipo tunapoanzia na namna rahisi ya kuacha alama bila kuwa na cheo wala mamlaka kubwa ni uzalendo.